Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, ni shamra shamra hizi za kumpokea shekhe wetu Sheikh Salum Mohammed Mafita katika mji wa Mikumi. Kama unavyoona halaiki ya watu, watu wamefika kwa wingi kweli kweli, na umma huu umefurika. Ni Alhaji Sheikh Salum Mohammed Mafita ndio yeye amefika hapa leo. Kwa hivyo sasa watu wote unaoona hapa ni hadhira hii ya watu wa Mikumi, Morogoro, baada ya mbuga za wanyama wamekuja kumpokea Sheikh Salum, na hapa atazungumza na waumini walau kwa mukhtasari inshallah, walau kwa mukhtasari. Namuona pia mkuu wa polisi wa Mikumi yuko hapa, amefika kabisa kuhakikisha usalama unakwenda vizuri kabisa. Mashallah, mashallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mtazamaji, hizi ni fursa ambazo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anazitoa kwa kila mwaka, kila muda na watu mbalimbali, ili kuhakikisha mambo yanaweza kwenda sawa sawa. Nashuka hapa kutoka kwenye gari, anaingia kwenye hii gari nyingine, atasimama juu ya gari ili Alhaji aweze kuzungumza au kuwapa salamu na kuwapungia mikono watu wa Mikumi. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Mtazamaji, shekhe anawasalimia Waislamu. Tunaomba sauti, tunaomba kimya kimya ndugu zangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu wana Mikumi, wanaume na wanawake wa jamii zote na dini zote, kwanza kabisa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyeniwezesha kufika katika nchi ya Maka na kutekeleza ibada adhimu tukufu, nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, hasa nguzo ya tano ya Uislamu, ni kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wote tuseme alhamdulillah, tena tuseme wote alhamdulillah, mara ya tatu tuseme tena alhamdulillah. Ndugu zangu, niwashukuru sana kwa namna mlivyokuja wote. Sina la kusema zaidi ya kushukurani hiyo. Niwashukuru wote, siwezi kuwataja moja moja. Lakini jambo la pili, ndugu zangu, niliondoka hapa tarehe 16, ilikuwa mwezi wa 5, tukaenda Dar es Salaam kwenye semina, tukamaliza semina yetu salama, na tarehe 29 tuliondoka, tarehe 28 tukaenda katika nchi ya Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada adhimu ya hija. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinipa nguvu, na kwa ujumla mahujaji wote tuliokwenda, wa taasisi tuliokwenda nayo na hasa wa Tanzania, Mwenyezi Mungu alitupa afya, tumefanya ibada yetu kwa salama na amani. Lakini lingine ni kwamba sikuacha kuwakumbuka watu wa Mikumi na kuwataja majina yao na kwa ujumla wao, kwamba katika mji wetu wa Mikumi Mwenyezi Mungu autilia baraka, uangalie kwa jicho la huruma. Lakini pia mji wetu wa Mikumi Mwenyezi Mungu aulinde na aupe amani na viongozi wake pia. Lakini hatukuisahau nchi yetu pamoja na rais wetu Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu Hassan, hatukusahau kumwombea dua pamoja na serikali yake. Lakini ndugu zangu, pia tumerudi salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nawashukuru sana kwa mapokezi yenu na kwa moyo ambao mmenionyesha. Sina cha kusema zaidi ya kusema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Nimerudi salama na furahi sana. Furaha yangu ni mtaikuta siku ya Kiyama. Kama mngefunua kwenye moyo wangu hapa, mngeweza kuona furaha yangu namna ilivyo kwenu. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndugu zangu, kwa haya machache, kwa sababu safari ni ndefu na tangu juzi tuko safarini, alhamdulillah tumefika salama na niko salama, lakini cha kushukuru niko salama na nina nguvu ya kutosha, alhamdulillah rabbil alamin. La mwisho kabisa, naomba wanajamii wa Mikumi mshikamane.
Mshikamano bila kuangalia dini, itikadi wala kabila. Mshikamane ndio mafanikio na maendeleo wewe yanapatikana. Bila mshikamano hakuna mafanikio wala hakuna maendeleo. Lakini mbili, ondoeni tofauti zenu za mifarakano yasiyokuwa na misingi. Shikamaneni, jambo la mshikamano ndio jambo la msingi katika maisha yetu ya duniani. Leo isingekuwa ni mshikamano, msingetoka hivi. Na washukuruni sana kwa haya machache, lillahi alhamdu. La mwisho kabisa ni waombee dua inshallah. Na katika mafunzo tuliojifunza huko haji, mtu yote ambaye ni haji kwanza ni mgeni wa Allah, ni mgeni wa Mwenyezi Mungu. Lakini mbili, mgeni huyu wa Mwenyezi Mungu ana siku 40 za kuombea dua. Baada ya hapo Mungu akipenda, kuanzia leo mtu yote ana shida kuombea dua, basi ombewa dua na alhaji. Walillahi alhamdu, kwa namna mlivyo hapo inatosha, ni waombee dua kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu, ninakuomba mkusanyiko huu ni mkusanyiko wa kheri na wa kutiwa nguvu ya Rabbil Alamin, na kuondoka kwao Mwenyezi Mungu watie nguvu na kuwahifadhi ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu, kila mwenye shida muondolee shida yake. Kila mwenye magonjwa Mwenyezi Mungu muondolee magonjwa yake. Mwenye maradhi muondolee maradhi yake. Mwenye haja mkidhia haja zake. Mwenyezi Mungu, kila mmoja unajua nia yake ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu, mtengenezee maisha yake ambayo ndio maisha yake. Tunakuomba ututengenezee dunia yetu ambayo ndio maisha yetu. Tunakuomba ututengenezee dini yetu ambayo ndio ngome yetu. Mwenyezi Mungu, jalia uhai huu tulionao ni ziada ya kufanya kila lilokuwa la kheri ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu, wahifadhi watoto wetu. Mwenyezi Mungu, wazidishie ilmu watoto wetu. Mwenyezi Mungu, wape nguvu watoto wetu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe nguvu zako ya Rabbil Alamin. Tunakuomba utuhifadhi na utulinde na maadui ya Rabbil Alamin. Kila ajaye na shari Mwenyezi Mungu mrudishie shari yake. Kila ajaye na kheri Mwenyezi Mungu tunaiomba kheri ije. Mwenyezi Mungu, kila mwenye dhamira mbaya Mwenyezi Mungu dhamira yake mrudishie mwenyewe. Mwenyezi Mungu, tunaomba mapenzi yako kwetu sisi ya Rabbil Alamin. Tunaomba mapenzi yako ya Rabbil Alamin, na mapenzi ya wale wanaokupenda wewe ya Rabbil Alamin, mapenzi ya kufanya amali njema ya Rabbil Alamin. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma ij'alna sa'yan mashkura wa dhanban maghfura wa tijaratan tabura. Allahumma ij'alna sa'yan mashkura wa dhanban maghfura wa tijaratan tabura wa hajjan mabrura. Allahumma asturna tahta al-ardi. Allahumma asturna fawqa al-ardi. Allahumma asturna yawma al-ardi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujibu da'awat. Rabbana innana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a ash-shahidina birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Allahumma aslih ahwalana wa tawalla amrana wa fuk asrana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala karban illa nafasta wala aiban illa satarta wala asiran illa yasarta wala maridan illa shafaita wala hajatan min hawaiji dunya wal ardi hiya laka ridan wa salahan ya arhamar rahimin. Wala taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka wala yarhamuna wa kuffa aydi adh-dhalimin. Allahumma man aradana bisu'i fa aslih bainana wa bainahu ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Farij ala al-mu'minin برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا. Mwenyezi Mungu awalipeni khairi wote kwa pamoja inshallah.
Jamani, baada ya hapa shekhe anakwenda nyumbani kupumzika, lakini niwaombee ndugu zangu kwa furaha tuliyokuwa nayo.
Sheikh tunamsindikiza mpaka kwake, tumwache inshallah. Semeni inshallah. Tunamsindikiza, semeni inshallah. Lakini kama alivyotoa shukurani kwa wakazi wa Mikumi wote, binafsi pia nawashukuru jeshi la polisi kwa ajili ya ulinzi na usalama barabarani. Mungu amlipe kila la kheri kiongozi mkuu wa polisi na watu wake inshallah. Tuendelee kushikamana nao, semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Sheikh, ingia kwenye gari, tunakusindikiza baba.
Shida zetu.
Allahu akbar. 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 Jamani, tunaomba kwanza shekhe aingie ndani kwake tu, alafu ratiba hapa ni fupi, ratiba ni fupi kabisa hapa. Shekhe aingie ndani kwake tu kwanza, alafu ndio atatoka atatuombea dua mara ya pili. Tuna kaswida moja tu ya madrasa yetu Shafi. Basi shekhe kwanza aingie ndani kwake tu mara moja kwanza, atie baraka ya nyumba yake, alafu kuna machache yataendelea hapa uwanjani.